Mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu kufuatilia ibada kutoka hapa kanisa la FPCT Mafiga wanapaita Galilaya Temple kwa mchungaji Julius Fumbo. Unapata nafasi ya kuona ibada vile ambavyo imekuwa, hasa sifa, kuabudu pamoja na neno la Mungu. Fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii. Naamini ya kwamba kuna kitu kipya utajifunza siku hii ya leo. Ni ibada ya Jumapili. Amini ya kwamba Mungu atazungumza na wewe kwenye ibada ya siku ya leo kutoka hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple mkoani Morogoro.
Unaweza ukaja kucheza nasi. Wamama mliokuja na vigelegele, mchezee Yesu mahali ulipo. Wapi music? Nisikie shangwe. Listen. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. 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 Nina sababu ya kumsifu wewe ni Yahweh. Tulie mara ya mwisho. Nina sababu kukusifu wewe ni Yahweh. Moja, moja, mbili, tatu. Unaweza kucheza mahali ulipo. Wapi music? Ukuu wako, matendo yako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Matendo yako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umetenda yananishangaza. Hey, yale umefanya ni makuu sana. Nina sababu ya kukusifu wewe. Kweli nina sababu nyingi kukusifu, kukusifu. Bwana, nina sababu kukusifu, kukusifu. Kwa yale umetenda kwangu Bwana, kukusifu wewe.
Cheza kwa Yesu. Nina sababu kukusifu wewe ni Yahweh. Tuna sababu kukusifu wewe Yahweh. Sasa tunaenda kumwambia humu duniani hatujaona kama yeye. Humu duniani,
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
sijamwona, Siwasikii.
Nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Alifanyaje?
Alizaliwa kwa damu yeye,
Alafu
walitaka kumuangamiza,
walifikiri,
hawakujua kuwa yeye ni Mungu.
Walizani ni mtu wa kawaida. Vita yake Yesu nani atashinda?
Ni Yesu we. Ali wa baraka wa upendo ni Yesu we. Ali wa baraka wa upendo ni Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Ali wa baraka wa upendo ni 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 Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu. Moja, mbili, tatu. Celebrate, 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 celebrate. Yesu, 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 Jesus, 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 Jesus. Come on, come on. Moja, moja, mbili, tatu. Come on. Watu hawajanielewa. Moja, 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 mbili, tatu. Come on. Shangwe kwa Yesu. Moja, mbili, tatu. Come on. Haleluya. Haleluya. Unaweza kucheza. Unaweza kucheza mahali alipo. Tunaposhika kichwa tunamaanisha sisi ni kichwa na sio mkia. Amen. Tunaposhika tumbo tunamaanisha sisi na uzao wetu tumebarikiwa. Amen. Tunaposhika kiuno tunamaanisha hatutazama poza kwenye kile tunachokifanya. Moja, mbili, tatu. Kamata. Twende sasa. Moja, mbili, tatu. Kamata. Yesu ndio. Moja, moja, mbili, tatu. Umenielewa? Moja, mbili, tatu. Hamjanielewa? Moja, mbili, tatu. Kuna watu hawajaelewa tena. Moja, mbili, tatu. Tunarudia mara ya mwisho. Moja, mbili, tatu. Moja, moja, mbili, tatu. Mwangalie jirani yako. Moja, si. Ali wa baraka wa upendo ni Yesu we. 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 Hakuna kama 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 Yesu we. Moja, mbili. Shangwe kwa Yesu. Kama moja, mbili, tatu.
Kwa Bwana Yesu anastahili sifa za mioyo yetu. Kama unaamini mshangilie tu Bwana. Haleluya, haleluya. Tuko mahali hapa tunatamani tupeleke ibada yetu mbele za Mungu. Haleluya. Mioyo yetu iwazi mbele za Bwana. Ungamanisha tu moyo wako zaidi na madhabahu, tunakwenda kusikia maneno yake. Tumwambie Bwana tunatamani tulete ibada yetu mbele zako. Haleluya. Hey Yesu, inua tu mikono yako juu. Tukwambie Bwana maneno machache lakini yenye nguvu. Yesu, nakuyangu juu, najiachilia mbele zako, nakuinulia ibada yangu juu, najiachilia mbele zako, nakuinulia ibada ya moyo wangu,
Kujia Yesu. Nakuja kwako Yesu.
Nakujia, wewe ni Baba yangu Yesu, nakujia wewe salama yangu Yesu, nakujia wewe amani yangu Yesu,
Nakuja kwako Yesu. Nakuja kwako Yesu. Sina mwingine Yesu wangu wewe.
nakujia peke yako Yesu, maana wewe ndiye Mungu wangu,
Sina rafiki mwingine Yesu wewe.
sina Mungu mwingine ila wewe.
Ni wewe Yesu nayeweza.
Nakujia Yesu, nakujia Yesu,
Wewe ni Yesu mwana wa Mungu.
nakujia Yesu, nakujia Yesu,
Ni wewe Baba peke yako Yesu.
jia.
Nakuja kwako Yesu wangu wa mbinguni. Ni wewe Baba yangu wa mbinguni. Peke yako Yesu natosha. Yesu nakuja kwako.
Wa sifa. Sijaona, mshike mwambie mwenzako moyo wa sifa. Mwambie unao moyo wa sifa.
Unao moyo wa sifa.
Mwambie tena unao moyo wa sifa.
Unao moyo wa sifa.
Mwambie unao moyo wa kumwabudu Mungu.
Unao moyo wa kumwabudu Mungu.
Mwambie unao moyo wa kumwabudu Mungu.
Unao moyo wa kumwabudu Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nini maana ya kusifu? Nini maana ya kusifu? Watu wengi wanaweza wakasifu au wakashangaa watu wanaosifu. Yaani yuko kanisani lakini haelewi kwa nini anaimba au haelewi kwa nini anasifu. Wapiga vyombo wa muziki wanaweza wakawa wanapiga lakini hawajui kwa nini wanapiga. Wanaweza wakawa wanapiga kwa sababu labda za kumpigia mtu fulani, lakini lazima ujue kwa nini unasifu. Namba moja, kusifu ni moyo wa Mungu.
Hallelujah.
Kusifu ni moyo wa nani?
Wa Mungu.
Mwambie mwenzako kusifu ni moyo wa Mungu. Na ndio maana kule mbinguni hakuna kazi ya kulima, kule mbinguni hakuna kazi nyingine. Kule mbinguni kuna kazi moja tu ya kusifu na kuabudu. Haleluya!
Amen.
Wangapi wako tayari wakifika mbinguni wafanye kazi ya kusifu na kuabudu?
Hallelujah.
Piga kelele kwa Yesu aliye hai.
Amen. Hallelujah.
Hiyo ndiyo kazi itakayonipeleka mbinguni. Ndio maana hapa kanisani tunahitaji kuwa na keyboard, tunahitaji kuwa na bass guitar, tunahitaji kuwa na marimba, tunahitaji kuwa na solo. Sijajua solo leo wameuza, sio wafanyaje, sielewi, Mungu anawaona. Tunahitaji kuwa na vitu mbalimbali, marimba, tunahitaji kuwa na zeze, jamani, haleluya.
Amen.
Tunahitaji na vile vya kufanya cheke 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 cheke. Tunahitaji kuwa na vitu mbalimbali. Halafu ule moyo wa Yesu wenyewe, ule moyo wa Mungu unashuka FPCT Galilaya Temple. Watu wanaompenda Mungu, watu wanaomtafuta Bwana, watu wanaomtaka Bwana na nguvu zake. Jamani, haleluya.
Amen.
Kusifu ni moyo wa Mungu. Kusifu hakuna umri. Mwambie mwenzako kusifu hakuna umri. Mwambie mwenzako kusifu hakuna umri. Kwa hiyo kusifu, namba mbili, kusifu ni kuelekeza matendo makuu ya Mungu kwa Wakristo na kwa mataifa yote.
Amen.
Kusifu ni kuelekeza matendo makuu ya Mungu kwa watu waliokoka, yale ambayo Mungu ametenda, yale ambayo Mungu amefanya, yale ambayo Mungu amekuonekania, yale ambayo Mungu amekufanyia. Ulikuwa huna duka, mtu wa kawaida kabisa, ulikuwa unatembea hujelewi. Leo Bwana amekubariki, amekupa Ofisi, amekupa duka. Ulikuwa huna ajira, Mungu amekupa ajira. Ulikuwa afya yako inateteleka, Bwana amekupa afya. Ulikuwa huna watoto, Bwana amekupa watoto. Ulikuwa una elimu, leo una degree, leo una diploma, leo una certificate, leo umemaliza saa 7. Ulikuwa huwezi kufanya jambo lote, Bwana amekuwezesha. Unapofika mahali pa kumwambia Yesu, mahali pa kumwambia Mungu, unasema Yesu Kristo mtenda miujiza, umefanya leo, umetenda maajabu, umetenda maajabu yasiyowezekana. Yesu umefanya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani Mungu amefanya yale makubwa, amekusaidia, amekuwezesha. Unaelekeza moyo wako mbele za Bwana, unamwambia Mungu umetenda, unamwambia Mungu umefanya yale yasiyowezekana. Watoto wangu wasingeenda chuo kikuu, leo tuna watoto wetu wako Mzumbe, wako SUA, wako vyuo mbalimbali nchi nzima. Watoto wetu wanakwenda, watoto wetu wana afya njema. Unasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana shangaa mtu yupo kanisani, tunamsifu amejikunyata, tunamsifu amemwagiwa maji ya barafu. Wewe unajielewa kweli? Mwambie mwenzako hakuna aliyofanya Bwana kwako. Mnyoshe kidole, hakuna aliyofanya Bwana kwako. Leo kuna watu wameajiriwa, wengine wako nyumbani, wengine wameolewa, wengine hawajaolewa, wengine wana kazi, wengine hawana kazi. Ukienda hospitali ya rufaa, hospitali nyingine, wengine miguu iko juu. Jamani, yapo mambo haya. Fikira kama huyu mama kafanya operation ya kwanza, karudishwa tena operation ya pili. Wewe uko hapa, mwambie mwenzako unajielewa kweli? Mgeukie useme mbona unajielewa kweli? Halafu tunamsifu Mungu, wewe wala ndio unashangaa shangaa nguzo za kanisa, unashangaa shangaa feni, uko kama haupo. Kuna watu walikuwa na biashara imefilisika, lakini bado kwa mstari. Jamani, haleluya!
Amen.
Kama sio Bwana Israeli afanyeje?
Aseme.
Aseme sasa. Kwa kusifu ni kuelekeza yale mambo makuu na uzuri wa Mungu kwa yale aliyofanya.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu amefanya mazuri kwangu.
Mungu amefanya mazuri kwangu.
Mwangalie usoni, huyu kanaye ni mpendwa. Mwambie Mungu amefanya mazuri kwangu.
Mungu amefanya mazuri kwangu.
Mwambie tena mwenzako Mungu amefanya mazuri kwangu.
Mungu amefanya mazuri kwangu.
Haleluya, mpige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni mfumo wa maisha ya mtu aliyeokoka.
Amen.
Kuabudu ni mfumo wa maisha ya mtu aliyeokoka. Yaani tunaposema kuabudu ni mfumo wa mtu aliyeokoka, aliyejazwa Roho Mtakatifu, mwenye nguvu ya Mungu. Ndiyo maana ya kuabudu. Tunapoabudu ni sehemu ya maisha yangu. Jamani, amen.
Amen.
Ni sehemu ya maisha yako. Kuabudu ni mfumo ambao uko hali ya ndani yangu ya kumwabudu Yesu, ya kumwamini Mungu nastahili, ya kumwamini Mungu naweza, ya kumwamini Mungu natosha, ya kumwamini wewe hakuna kama wewe.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako, mshike kumwambia kuabudu kuko ndani yangu.
Kuabudu
Sijaona. Mwambie kuabudu kuko ndani yangu. Mwambie hakuna mtu atakayeweza kutoa, kwa sababu mimi na Baba
sababu mimi na Baba.
tu kitu kimoja. Mpigie Yesu makofi mazuri. Na ndio maana waweza kushangaa watu wapo kanisani lakini hawapo kanisani. Tunaabudu, yeye haabudu. Tunasifu, yeye hasifu. Tunapofika swala la kuabudu na kusifu, unasahau nyumbani kwako. Hata kama ulilala njaa, ndani ya sifa waweza kupokea muujiza wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji RGC Adonai, lazima mjue kwa nini mnaimba.
Amen.
Kwa nini mnaabudu? Si hapa kupiga show, hapa hatuna show, hapa tunamwadhibisha Kristo, Bwana mabwana, mfalme wa falme, Simba wa kabila Yudi ndio yuko hapa. Usiogope kwenye kuabudu, hatuangaliani macho, ni mimi na Yesu. Haleluya!
Amen.
Naanza kuimba, naanza kuruka, achana na anayekusumbua. Unajua kwenye kuabudu, achana mtu anayekusumbua.
Amen.
Unajua fulani anaruka sana, achana naye. Mwana wengine wako hapa kuangalia watu. Kwenye kusifu na kuabudu tuangalia nini wapendwa? Watu. Haleluya.
Amen.
Unaambia mwanao nyamanza kimya, hii ni zamu ya Mungu kuongea na mimi. Wakati wa sifa na mtu atoa mtoto wake.
Hallelujah.
Hapo wengine wana pepo, Mungu awaponye kwa jina la Yesu. Yaani wakati wa sifa na neno anaenda kunyamazisha mtoto nje. Unajitambua kweli umekuja kufanya nini hapa? Na ndio maana kama mmezaa watoto haraka haraka, kaa na mkeo msaidiane kulea wakati wa sifa. Sio kukimbia kimbia, unaenda wapi? Ulizalisha mwenyewe, tunza mwenyewe.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ili wakati wa sifa baba na mama na watoto wake wote tufanye pendo, tuelekee kwenye kiti cha enzi cha rehema, cha neema, cha neema, cha neema, huko
Hallelujah.
kwenye kusifu na kuabudu. Lakini pia kuabudu ni kumhofu na kumwinua Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Kumhofu na kumwinua Mungu kwa kila ni jamani, kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Yale ametenda, yale amefanya, yale ametutokea, yale ametusaidia. Ulikuwa na uvimbe, Yesu kakuponya. Jamani, haleluya.
Amen.
Kuna magonjwa mengine wapendwa, tunapokuwa kwenye sifa Mungu anaendelea kuyapruni, Mungu anaendelea kuyaponya. Jamani, amen.
Amen.
Hatuna muda wa kurusharusha watu. Bwana amewaponya. Yani yuko Mungu. Tunapokuwa kwenye sifa, operation zinaendelea.
Hallelujah.
Wangapi wanaamini hilo? Piga Yesu makofi. Yaani tunapokuwa tunaabudu Mungu, operation zinaendelea. Kuabudu sio kuimba peke yake.
Amen.
Waweze kama umekaa kimya, lakini moyoni mwako unamwabudu Bwana.
Hallelujah.
Wangapi wakilala huwa wanamwabudu ndani ndani kwa ndani? Wamelala usiku lakini wanaabudu ndani kwa ndani. Wapo? Hebu nyosha mkono kama upo. Yaani unaabudu, sikia nyimbo inatembea kwenye roho, inabubujika, inaimba. Jamani, haleluya.
Amen.
Na ndio maana wale ambao mkiwa kwenye mabasi ni vizuri kutembea na simu, weka kanyimbo lako kapenda, alafu weka headphone kwenye nini? Kwenye masikio. Ukikaa kwenye kiti unashangaa umeshafika mbinguni, kumbe uko duniani. Maana kwenye mabasi kuna mambo mengi, kuna miziki ya kidunia, kuna miziki isiyofaa. Na mwanadamu alivyoumbika, kwenye moyo wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa sifa. Na ndiyo maana ngoma nzito ikipiga hapa digi digi digi, hata kama umejaza roho unasikia moyo unafanyaje? Unakwenda hivi. Usindanganye, kwa ndani ya moyo kuna kitu cha sifa. Wakipiga wale mdondiko unasema yaani unapambana na roho, shindwa, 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 shindwa. Lakini zinapopita sifa za Yesu Kristo, moyo, akili, mawazo vinainuka. Vikishainuka, haleluya, vinaanza kumshangilia Yesu, vinaanza kumwinua Yesu, vinaanza kumtukuza Yesu. Na ndio maana vijana wangu naomba niwasaidie na kina mama. Kuna watu mko panda baiskeli, Mungu anakuona. Mwangalie, mwambie mwenzako simu yako imejaa nini?
Simu yako imejaa nini?
Mgeukie mwenzako, mpe mkono, simu yako imejaa nini?
Simu yako imejaa nini?
Mwambie unaweza kanipa tukasaidia kuangalia nyimbo zako.
Unaweza ukanipa tukasaidia kuangalia nyimbo zako
Mwambie muda huu.
muda huu.
Maana ukimpa dakika 5 ni nyingi, ameshafanyaje? Ameshafuta. Sifa
Amen.
za kumwinua Bwana, za mtukuza Jehova Shama, Jehova Jire. Tunataka sifa iwe ni kitovu cha FPCT Galilaya Temple. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanaipenda hiyo? Kiwe ni kitovu cha sifa mahali hapa.
Amen.
Na ninyi wapigaji wa vyombo, tunataka mkipiga mpige mpaka mnene kwa lugha. Sio mnapiga mnakuwa wakavu wakavu.
Hallelujah.
Unapiga drums si unapiga vyombo umekauka kama dagaa wa Mwanza. Walawi, mnapokuja kuimba hapa, mimina moyo wako mbele za nani?
Za Mungu.
Za Bwana. Jiombee nyumbani kwako, mwambie leo nataka kisima cha miujiza cha kuabudu, leo kinitokee, leo kishuke. Si unakuja hapa unatuimbia tukuelewi. Wengine wakalala unapenua penua macho, hapa hakuna macho, hatuuzi macho. Hebu wapigie sifa la GC. Umefanya vizuri. Wapigie sifa Adonai. Piga makofi kwa Yesu. Wapigie sifa kina mama. Wape waimbaji. Waimbaji hawa Walawi, wape makofi makubwa. Wape makofi makubwa wanamuziki. Ongeza makofi mengine. Na ndiyo maana tukaamua mzee wa kanisa, hebu sema mzee wa kanisa awe fundi mitambo kwenye kiti pale. Unajua wakati na vyombo havisikiki, vyombo havitoki, wewe unafika mtu ametenda dhambi hajajitakasa, vinatokaje? Mtu anaweza kaona sasa vyombo amekunywa pombe. Tunamshukuru Mungu hawapo hapa, wameshaondoka. Mtu kalewa pombe kwa seti muziki nuru na giza ifanye penda havichangamani, kaa pembeni. Tunataka sifa zimwelekee Yesu. Sifa. Naomba nisomee Zaburi 31 mlango wa kwanza na mwingine Yohana 16 mlango ule wa 8.
Zaburi
31 mlango wa kwanza. Bwana, tumeamua jamani, amen. Tumeacha nyumba zetu, tumeacha shughuli zetu, tumekuja kwa mambo mawili: kusikia neno na kumsifu na kumwabudu. Jamani, amen.
Amen.
Hatuna muda na majungu. Na ndio maana nikushauri, ukiona kuna mtu kwenye ibada anakusumbua, hama kiti hicho, nenda kiti kingine. Mwambie wewe ni chawa. Mwambie mwenzako ukinisumbua na hama kesho. Hapa sio mahali pa kupanga miradi ya biashara.
Amen.
Hapa sio mahali pa kupanga viatu vinauzwa wapi. Hapa sio mahali pa kupanga miradi ya kwenda China. Hapa ni mahali pa kuomba Mungu watu yao, watu wabarikiwe, watu wafunge ndoa zao, watu waende China. Ni mzee wa siku anaongea, sio wewe. Tunaposema tunamsifu, tunamsifu yeye. Na tunaposema simama tumsifu Mungu, kama miguu yako ni mizima halafu kakaa chini, maana yake wewe ni Mungu, tunakuabudu wewe. Narudia tena, tunaposema simama tumsifu Mungu, maana tumemkimbilia yeye, si ndio jamani? Tumemfuata yeye, tumekuja kumwabudu yeye. Yani tunasema simama wewe ukakaa, kinyume chake maana wewe umeketi juu ya sifa, maana wewe ni Mungu tunayekuabudu uliyekaa chini. Otherwise miguu iwe mibovu. Mshike mwenzako mwambie hivi, miguu yako ni mibovu.
Miguu yako ni mibovu. La hasha.
Hapa ustaarabu uko mbinguni. Hapa ni mheshimiwa ni Yesu peke yake.
Hallelujah.
Narudia kusema mheshimiwa ni Yesu peke yake.
Amen.
Nasema tena mheshimiwa ni Yesu peke yake.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema simama tumsifu Mungu, ukakaa chini, miguu ni mizima, kiuno ni kizima, kifua ni kizima, kichwa ni kizima, nyayo ni nzima, yani maana yake wewe ni Mungu. Sasa umekaa tukusifu wewe. Wewe una nini? Mwambie wewe ni nani? Mwambie mwenzako wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mwambie mpaka tukusifu wewe ni nani?
Wewe ni nani mpaka tukusifu?
Mpe mkono, mwambie acha heshima.
Acha heshima.
Mwambie heshima ni nyumbani kwako, hapa ni Yesu. Mwambie anayeheshimiwa hapa ni Yesu peke yake. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ndio maana mimi nashangaa Eti kijana kabisa ambaye una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kuruka, kujiunga kwaya hutaki, kujiunga ala sifa na hutaki, tukisema kwaya pamoja huimbi, wewe ni nani? Shikamo. Kwaya ya GC haupo. Kwaya Adonai haupo. Kwaya kina mama haupo. Kwaya watoto haupo. Kusifu na kuabudu haupo. Kwaya pamoja haupo. Mwenzetu kwa kundi la waganga la nini? Tumaliza ibada nzima kakasirika. Hebu mwangalie mwenzako amekasirika, amefurahi. Una shida gani wewe? Majaribu yapo tu. Kwani ukasirika na majaribu yanaondoka? Majaribu yako pale. Hujaolewa tuli utaolewa. Maana kuna walioko ndani ya ndoa wanatamani kuchomoka, na wengine wanatamani kufanyaje? Kuingia. Na wengine tuko paradiso, wengine wako jehanamu. Ni pole pole. Na jehanamu haendi mtu kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Jamani, amen.
Amen.
Hebu na mkono sema amen.
Amen.
Mpige Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako raha jipe mwenyewe.
Raha jipe.
Inua mkono sema raha jipe mwenyewe. Hebu sema raha jipe mwenyewe. Mwambie Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Mwambie Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Mwambie wakati wa majaribu, wakati wa raha, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele, sifa zako zivume.
Wakati wa majaribu, wakati wa raha, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Sifa zako zivume.
Mpige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mama mmoja akaniambia, sasa mchungaji, kama naam, mbona huombi? Kama kwa ajili ya nini? Huoni sina mtoto? Ni kama mimi naomba, lakini anayetoa mtoto ni Mungu. Kazana kumsifu na kumwabudu. Unapomsifu na Mungu, uhimidiwe milele, uhimidiwe milele, unagusa tumbo, mtoto ingia, mtoto ingia, mtoto ingia, mtoto ingia. Baada ya miezi 6 unaona utaratibu naingia. Alafu kibeba mimba usiache kumsifu. Unajali yuko tumboni na anaimba pambio.
Amen.
Akikaa anafanya naye anakaa. Sasa kuna watu akibeba mimba anakaa kule kwa mashemasi, anajitenga mwenyewe. Una mimba, kaa mbele. Yaani unaona kabisa yani kisha vaa dera lake kaenda nyuma. Nini? Tayari mchungaji, nimekwambia ukae nyuma. Haleluya.
Amen.
Wa baba kisha oa eti ni mtu mzima hawezi kumsifu Mungu kama vijana. Wewe kuna watu wako hospitalini vyuma viko juu. Yaani kisha oa tu kakafunga pete ndio yenyewe ni miaka miwili unaona mheshimiwa. Anatembea kabisa namna hii. Yokitani kama nimeona mnibebe Biblia. Watakubebea siku moja. Wanaume mpo?
Tupo.
Mimi sielewi. Yaani mtakisha oa anakuwa mstaarabu. Anabeba mpaka Biblia. Unatembea kabisa kama leo aliye mtu aliye anafunza hii namna hii. Mheshimiwa anatafutiwa kiti cha kukaa. Halafu anakaa, anaweka miguu juu. Wakati wa sifu naona anaangalia kama upepo, kama yuko bahari ya Hindi. Utakuja kuimba uko sali kubwa. Uko sali kubwa, namtaka Yesu, namtaka Yesu, miguu hamna. Ulipokuwa na miguu mtaka nani? Kina mama amezaa katoto kamoja, ni mtu mzima tayari. Kuimba, huoni kama na familia. Kuna mama zamani walikuwa wanafyatua mpaka watoto 10 na kwaya wanaimba.
Amen.
Jamani, wapo hawapo?
Wapo.
Mwambie mwenzako usiimbe kwaya hujapata mchumba. Isome. Kuna mwingine akipata mchumba na kwaya anaacha.
Na sasa hivi huwa naandikisha kabisa, kama ulikuwa unaimba la GC ukaolewa ukaacha kwaya na kufuata. Najua huyu alikuwa mawindoni, sasa mawimbi anayopata imeisha. Wengi mnaangalia sio mtega, naangalia wengine. Jamani, haleluya.
Amen.
Kusifu. Yohana 16 mlango wa 8.
Imeandikwa hivi: naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa. Anawakilisha nini?
Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Atahakikisha ulimwengu kwa habari ya nini?
Kwa habari ya dhambi.
Kwa habari ya dhambi. Hakuna mtu mwingine anayeweza kupambana na dhambi, ni Yesu Kristo, na ndio huyo peke yake anapotuokoa na dhambi. Wala mtu yote aliyetumwa kuja kuokoa damu ni Yesu Kristo aliyekuja kuokoa dhambi. Huyo ndiye anastahili kuabudiwa na kufanya pendwa na kusifiwa.
Amen.
Hatuna mwingine. Leo kuna watu wanataka kuabudiwa, wanataka kunyenyekewa, wanataka kuheshimiwa. Baba, hujatuondoa kwenye dhambi.
Hallelujah.
Heshima yako mwisho shikamoo. Zingine mwachie mzee wa nini?
Mzee wa siku.
Mzee wa siku.
Amen.
Wewe huna uwezo wa kusafisha dhambi, huna uwezo wa kuondoa uzinzi, huna uwezo wa kuondoa pombe, huna uwezo wa kwenda mbele zako ukanisamehe. Yuko Yesu Kristo ambaye ukitenda dhambi, yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa msamaha, na Biblia inasema yeye akisamehe anasahau. Wanadamu hawawezi kusahau, wanadamu watakubeba kwenye moyo, wanadamu watakufuatilia, lakini Yesu mbinguni anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Huyo peke yake akisamehe anasahau, halafu anafuta makosa yako yote.
Amen. Hallelujah.
Kuna watu wako hapa, kosa aliyofanya mtu mwaka jana anatembea nao mpaka leo, hawezi kusamehe. Mtu anambia nitakusamehe nikifa. Wewe ukifa unamsamehe nani? Nenda huko, kifa tukufukie, biashara imeisha, utamsamehe nani? Sitakusamehe mpaka nakufa. Utatangulia wewe, mwenzako nyuma anatengeneza na mwingine anafanya pendwa, anaenda. Zaburi 33 mlango wa kwanza.
Msifuni kwa matoazi yaliyayo.
Msifuni kwa matoazi yafanye pendwa yale yao.
Yaliyao.
Jambo la kwanza, namna ya kumsifu, matoazi yale yao.
Msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Msifuni kwa matoazi yavumayo
sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Subiri baba.
Haleluya.
Spika natakiwa zile za nani, sabufa kanisani, sauti wenye lolo. Nikamwambia babu, kija kwangu tunakutimua. Maana hapa Mungu ameketi juu nini?
Juu ya sifa.
Hilo andiko lipo. Sauti. Mbona watu wakipiga ombea wanatumia sauti kubwa? Au hamjawahi kuwasikia? Kilabu cha walevi wanatulia kimya. Jamaa, muulizeni mwenzako, kilabu cha walevi wanatuliaga kimya? Mlevi akishalewa anakuwa namna hii, hajielewi. Anakuwa namna anacheza tu. Una kama hana akili. Sasa je, kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, na ule nyumba ya Mungu. Hebu rudia tena baba hapa.
Msifuni kwa matoazi yaliayo.
Yafanyaje wapendwa?
Yaliao.
Ehe.
Msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Yavumayo kidogo.
Sana. Sana.
Na ndio maana hawa waimbaji hapa, yeye unaona amekaa kwenye mic anaimba. Mwa mnaangalia, unataka unapoimba unaachama hivi. Na ndio maana unatakiwa upige mswaki vizuri. Wewe mwimbaji wa sifa.
Amen.
Unaweza ukawa unaimba umebakiza maharage akamdondoka mtu pa. Achama kama meno yametoka ni kwa utukufu wa Mungu, au usiogope.
Amen.
Achia mdomo. Ha, he, ye, Yesu astahili heshima na utukufu. Oh, hey. Sasa tuimbe hatuchumbiani hapa. Hapa ni sifa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ni maana tumeweka maiki. Mtu yuko maiki. Sasa mwanangu achia mdomo. Kaa kwenye maiki namna hii. Ha, he. Yesu astahili heshima na utukufu. Hey.
Amen.
Tunatuletea mapozi kanisani hapa. Hey, mtu yuko hivi. Hey, hey, Yesu astahili heshima na utukufu. Hey, peleka huko. Maiti haiwezi kufanya penda.
Haiwezi kusifu.
Maiti haiwezi kufanya penda.
Haiwezi kusifu.
Imbeni nyimbo zenye upako, nyimbo zenye wingu. Tutakwenda mbinguni, tumekatika miguu, kaimbe mwenyewe. Yesu, majaribu haya yamenitesa miaka mingi. Unaweza ukawa na jaribu, mwingine hana jaribu. Hapa ni jumlisha. Kuna nyimbo za kuimba mwenyewe, jamani, zipo hazipo?
Zipo.
Na kuna nyimbo za kuimba kwa nini? Kwa jumuiya. Ndio maana Rajisini anambia msitunge nyimbo za majaribu, waachieni hawa wenzenu. Ila Roho akisema sawa.
Amen.
Maana kuna watu pia kwenye Rajisini wamepita. Mtu kakatana wa chumba 10, sijaribu hilo. Kila kichumbiwa na hama, unijaribu hilo nalo. Kijana yuko pale amezunguka, kisha chumba 20. Yesu nipe uvumilivu. Ninajua siku moja Yesu utanipa wa kufanana. Yaani inawezekana yapo. Haleluya.
Amen.
Faida ya kusifu kwa haraka, moja ni kufunguliwa.
Hallelujah.
Tunaposifu na kuabudu tunafunguliwa. Wangapi wamewahi kufunguliwa wakati wa sifa? Inua mkono mpige Yesu makofi.
Amen.
Yaani umekuja na matatizo, ila wakati wa sifa ukashangaa vitu vinafanya pendwa.
Vinaachia.
Ipo haipo hiyo watakatifu?
Ipo.
Matendo ya Mitume 16:16-38. Jambo la pili, tunapata uponyaji.
Amen.
Ndani ya sifa tunapata uponyaji. Usiogope. Wakati wa sifa tunapata uponyaji. Mungu anakutembelea. Mungu anakuponya. Wakati wa sifa tunapata uponyaji. Jambo la tatu, wakati wa sifa Mungu hushuka na kuwatembelea watu.
Amen.
Tunapokuwa kwenye sifa, Mungu hushuka na kuwatembelea watu. Kwa naomba wakati wa sifa tusipende kutoka nje. Mungu huwatembelea watu. Mashemasi, dhibiti watu wakae ndani. Kuna watu wamekuja na majaribu, kuna watu wamekuja na matatizo, kuna watu wamekuja wamevunjwa moyo, kuna watu wamekuja wamekata tamaa. Wakati wa sifa Yesu anashuka anawatembelea watu hao.
Amen.
Lakini wakati wa sifa Mungu anathibitisha maadui zako mbele yako.
Hallelujah.
Wakati wa sifa Mungu anaangusha maadui zako. Shangaa waliokuchukia anakuja kuomba msamaha, nisamehe. Wakati wa sifa kuna vitu vinaendelea. Mungu anashuka kwa wazee wa kanisa, kwa mama wa kanisa, kwa watu mbalimbali. Mungu anashuka, na akishashuka mnashangaa mambo yanaisha. Kwa wanamuziki, wakati wa sifa ni wakati Roho wa Mungu anatembea, wakati nguvu ya msamaha inatembea, wingu linatembea, wingu linatembea ndani ya kanisa. Wakati wa sifa ni wakati wa Mungu adui zako kuachiliwa. Jambo la mwisho, wakati wa kusifu wa kuabudu, Roho wa Mungu Anamkomboa kila mmoja. Kutoka 22:6. Wakati wa sifa Mungu anakomboa watu wake. Wakati wana wa Israeli wakiwa kwenye vita, waliposimama Walawi, Bwana aliwafungulia milango, walishinda vita. Kwa hiyo wakati wa sifa tunashinda vita.
Amen.
Siogope vita. Wakati wa sifa, vita iliyokufunga kwa muda mrefu unasikia vinakufungua. Naomba simama. Na nataka tumpe heshima. Mwambie aliyekaa tukuabudu wewe. Lakini kama ana mtoto mwache. Ila kama anamwambia naomba nikuabudu wewe, mwambie naomba nikuabudu wewe. Kama ana mtoto mwache. Au kama anaumwa naweza kumwekea mikono. Hebu inua mikono namna hii. Yesu astahili heshima na
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Yesu wa mbinguni hai, hebu inua mikono mbele za Bwana. Nitamke kitu kwa ajili yako. Kuna watu wanapita kwenye mambo magumu, naomba Yesu atembelee.
Naomba Yesu atembelee. Naomba Yesu atembelee. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wanapita kwenye mambo magumu. Wanapita kwenye mambo magumu. Kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Yesu inapita. Iko nguvu ya Yesu inapita. Nguvu ya Yesu inapita. Naomba Yesu akutembelee. Naomba Yesu akutembelee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia Yesu akutembelee. Mwambie Yesu akutembelee. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mwenye uweza. Yesu mwenye nguvu zote. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mamlaka kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu akutembelee. Mwambie Yesu akutembelee. Kwa jina la Yesu. Yesu akuguse sasa. Yesu akuguse sasa. Jiachilie sasa. Moyo wa sifa utembee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya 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 Yesu. Ulisikala wakolera. Yandala wakoseka. Yandala wakoseka. Yandala wakoseka. Yandala wakoseka. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Yesu. Iko nguvu ya Yesu. Yesu akuponye. Yesu akuponye. Yesu akuponye. Olisikala wakolera. Olisikala wakolera. Yandala wakoseka. Yandala wakoseka. Olisikala wakolera. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ponya watu hawa. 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 Watembelee Yesu. Watembelee Yesu. Watembelee Yesu. Watembelee Yesu. Watembelee Yesu. Watembelee Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu mwenye uwezo. Yesu mwenye nguvu zote. Yesu mwenye mamlaka. Kwa jina la Yesu. Yesu. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Ongeza makofi mengine kwa ajili ya Yesu Mungu hai. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Amen.
Mimi naamini kuna kitu cha ziada ambacho umejifunza mtazamaji kuhusiana na kusifu na kuabudu. Mtumishi wa Mungu amezungumza mambo kama matano hivi au sita, faida za kusifu na kuabudu. Nataka nikupe nafasi ya kutazama kile ambacho washirika wa kanisa hili wamezungumza mara baada ya kusikia maneno haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Anet Addison Chakutema. Tuko Mafiga Galilaya Temple. Tumejifunza moyo wa sifa. Nadhani kila mtu anaelewa maana ya ibada, moyo wa sifa. Sifa ni nini? Sifa ni namna ambavyo unaweza kumsifu Mungu katika roho na kweli.
Asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa majina yangu mazuri kabisa naitwa Shems Kalion. Napatikana Mafiga FPCT Galilaya Temple Morogoro mjini. Tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza ibada yetu ya kwanza mahali hapa kanisani Mafiga Galilaya Temple. Lakini vile vile tulikuwa na somo zuri ambalo linahusu kumsifu Mungu na tukajifunza mambo mengi sana, pata faida nyingi sana kuhusu kumsifu Mungu. Kwa kweli tumebarikiwa na somo sababu mchungaji wetu ameweza kutufundisha, lakini pia Roho Mtakatifu tusaidia kuelewa moyo wa sifa ni moyo mzuri, tumtumikie katika sifa, hakika kuna katika kumsifu Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lutu Eliud Samson, ni mtumishi wa Mungu mahali hapa, ni mwimbaji wa kwaya ya vijana Redemption Gospel Choir. Siku ya leo tulikuwa na neno zuri kwa mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Julius Fumbo. Amefundisha somo nzuri, somo la moyo wa sifa. Hakika tumejifunza na watu wamepokea kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu hata ukisoma kitabu cha Isaya 38 na mstari wa 19, maneno ya Mungu yanasema anayepaswa kumsifu Mungu ni yule aliye na uhai, kwa sababu mauti haiwezi kumwazimisha Mungu, wala mtu aliyekufa hawezi kumsifu Mungu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, wakati na nafasi pekee ya kumsifu Mungu ni wakati ambao tunao. Kwa hiyo tumejifunza neno nzuri. Vile vile pia tunawashukuru habari maalum ambao wametufikiria siku ya leo. Hivyo kwa hiyo Barikiwe sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rafiki Gerard Zungu, ni mshirika wa FPCT Mafiga Galilaya Temple. Tupo mahali hapa, tumemaliza ibada ya kwanza. Ibada ilikuwa ni nzuri. Kwa ujumla tumejifunza vitu vingi ambavyo vinatusaidia kwenye maisha yetu. Tumejifunza kuhusu moyo wa sifa, kwa maana ya kwamba unapomwabudu Mungu na kumsifu unatakiwa moyo wako uachilie, usiwe na vitu vinavyokusonga vinazoweza kukuondoa kwenye mfumo wa ibada. Karibuni sana, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya Habari Maalum TV waliotufikia siku ya leo. Wameungana pamoja nasi kuanzia ibada ya kwanza hadi ya mwisho. Usiache kuendelea kutufuatilia kila siku, kila wakati. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu wa mbinguni.
Kutoka hapa Galilaya Temple Mafiga, Morogoro mjini. Mimi naitwa Geoff Mulenga na hii ni ripoti yangu kutoka kanisani leo. Asante sana.